EACC tumeona kwa media kwamba wanasema Oparanya aliiba pesa milioni 50. Sisi tunaomba kitu moja serikali. Mbona mnapenda kufinya watu kutoka Western? Oparanya amekuwa governor, Oparanya amekuwa waziri, Oparanya amekuwa chairman wa magavana mara mbili, akiwa na record ambayo ilikuwa akiwekwa top kuwa number 1. Hawezi kuwekwa number 1 na wewe ni mwizi. Hizi project zenye amefanya hizi alikuwa anafanya za aina gani? Pesa alikuwa anatoa wapi?
Sisi tunashangaa hii serikali ya Kakamega County kwa miaka 10, Auditor General alikuwa kila mwaka Auditor General alikuwa akifanya hesabu. Mbona hakuwahi sema Oparanya ameiba kwa hiyo miaka yote 10? Wameongoja Oparanya ametoka katika kiti, sasa saa hii wanamyumbisha ili ODM irudi chini Western na mambo ya UDA iende juu. Sisi ni Waluhya. Oparanya ni mtoto wetu. Hatutakubali Oparanya anyanyaswe. Oparanya alifanya kazi imeonekana Kenya mzima. Mbona wale magavana wenye walikuwa namba shoto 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 hatujawahi sikia kama wameshikwa? Tafadhali muachane na Oparanya, na sisi tunasema vitengo za serikali zinalinda kila mtu. Msitumiwe kisiasa. Hii siasa hupinduka. Kesho ni kwa Oparanya, leo ni kwako. Usiende ukafinyilia Oparanya ndio wewe uinuke kisiasa hapa Western.
Oparanya angekuwa mtu ana record mbaya, ile tamu amemaliza miaka 10 angekuwa ashakanyaga kotini. So sisi kama viongozi kutoka Western, haswa sana youth, tunakemea hiyo kitendo. Tunasema Oparanya yuko clean. Oparanya alikuwa number 1 akiwa waziri, Oparanya amekuwa number 1 akiwa governor.
Western tumekaa Kakamega County tukiwa na amani, Oparanya akiwa gavana wetu. Tunajivunia Oparanya na chama yetu ya ODM haiwezi anguka. Chama yetu ya ODM itasimama imara. Tunataka Oparanya akichukua kiti, sisi watu wa Western tushikane mikono, tufanye kazi pamoja. Tuache kudanganya watu wa Western.
Oparanya amekuwa MP for 10 years, tumeona rekodi yake ikiwa safi. Oparanya amekuwa governor for 10 years, tumeona maendeleo yake. Na maendeleo yake yenye ametufanyia hatujaiona tena tangu atoka kwa kiti, hiyo maendeleo hatujaiona mtu mwingine akitufanyia. Tunaomba Waluhya tushikane, tuache siasa chafu ya kupigana vita.
Mbona saa hizi wakati wameona mzee Raila Amolo Odinga anaenda juu, anataka kuacha chama, na tuliomba hiyo chama Raila Amolo Odinga awachie Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sisi kama Waluhya tunaomba tuungane pamoja, tusapoti Wycliffe Ambetsa Oparanya akuwe party leader. Serikali wachaneni na Oparanya.
Tunasema Oparanya yeye ndiye atakuwa party leader wa ODM wakati baba anaenda AU. Hatuwezi tishwa, hatutakubali vitisho, hatutakubali mchezee mtoto wetu ambaye ni innocent kwa sababu mnataka mchukue hii Western, mtisho Oparanya atoke ndio nyinyi muingie Western. Oparanya kaa ngangari, tuko nyuma yako Western, tuko nyuma yako.